Hapa Monday, I think nilitoa ushuhuda. Kama kuna wale waliniona nilitoa ushuhuda, lakini nashukuru Mungu kwa sababu tangu nitoke kwangu Umoja sijairudi, na niliambia Mungu nikirudi pale nirudi nikiwa testimony, kwa sababu mimi nilikuwa mtu nusu na maiti nusu. Huyu pastor ambaye Mungu amewabariki naye, kama umekaa kwa hii kanisa mwaka na hujaitendewa, hebu enda ukae chini ujiulize what is happening. Uende ukae chini ujichunguze na ujiulize ni wapi unakosea. Unafuata hii barabara ama kuna mahali unafika unapiga kona. Kwa sababu mimi from January nimeishi kwa kitanda kama sikuli. Ilianza ni kama nilisikia nikiwa jikoni nikasikia ni kama uoga imenipiga kwa tumbo. Kumbe kitu iliingia. Ikafika mahali inanipea condition venye nafaa kukula. Sio mimi nakula, ni hiyo kitu inaniambia venye nakula. Kama inataka chipo nitaamuka niende nitafute viazi na sio za barabara, ni mimi nitaenda kujitafutia. Nikuje nipike nikule. Nitapewa hiyo chipo wiki mzima. Wiki mzima ikiisha inazima. Inanipeleka kwa nyama. Nitakula nyama hiyo wiki mzima. Ikichoka na nyama inazima. Inaniambia sasa kula hii. Nakula. Lakini wakati hiyo kitu kumbe nilikuwa nalea kitu ndani yangu ambao sikujua ni nini. Wakati ili grow iliniwekea break ya chakula zote. Hakuna chakula ningeweza kukula kwa sababu sasa imegrow, there's nothing naweza kula. Nikaanza sasa ni kuumwa, kuumwa, kuumwa. Nikapelekwa Mama Lucy, Mama Lucy wakapiga x-ray wakasema hawaoni anything. Nikaanza tu natibiwa ulcers, natibiwa ulcers. Nikadecide na mzee nikamwambia nipeleke Kenyatta. Kufika Kenyatta wakafanya ultrasound. Ultrasound ikaleta wakasema niko na uvimbe kwa colon. Wanaona uvimbe iko kwa colon. Wakanipea transfer wakaniambia nenda KU, uende upigwe CT scan. Ndio sasa waone iko sentimita ngapi. Nikaenda KU, saa hiyo na pepo mimi ni maiti. Nikapelekwa KU, nikaenda nikafanyiwa CT scan. CT scan ikaonyesha hiyo kitu iko around 10 centimeters. Imeblock kila mahali. Siwezi kula, yani nikikunywa hata maji lazima nikae kwa mlango ya choo. Hakuna kitu ingesimama. Ikiamua kuniuma napiga nduru mpaka ploti mzima kila mtu anajua ni mama Angel anapiga nduru. Nilikuwa nalia mpaka sauti inaisha, inabidi nishikanishe meno. But I thank God kwa sababu wakati waliniambia ikaandikwa ni urgent. Nipelekwe nifanyiwe operation, hiyo kitu itolewe kwa sababu ikiendelea kukaa italeta something yenye waliniambia inaitwa sijui hernia. My brother anashiriki hapa anaitwa Justus na my sister in anaitwa Immaculate. Justus akaniambia, najua wewe ni mtumishi wa Mungu na unaamini Mungu anaweza fanya kazi through prayer cloth na maji. Wewe amini kwa sababu pastor ameniambia hakuna mauti juu yako. Nikaamini. Akanipea kitambara hii prayer cloth nikiwa KU. Nikaishikilia but nikamuita nikamuuliza.
Wengine hawajui KU ni nini.
Nitawaambia tu sasa.
Kenyatta.
Kenyatta ni hospitali ya students mahali wanasomea, lakini bado inatibu. Pale ndio nilituma nikafanyiwa CT scan. So brother yangu akakuja akanipea kitambaa kama niko kwa kitanda, nikaketi chini nikamuuliza, wewe unaona kweli nitatoka hapa? Akaniambia mtumishi ameniambia. Nimeenda kwa ofisi tukaongea naye akaniambia utaishi na hakuna mauti juu yako. Na kama angeona kitu mbaya angeniambia. Nikakaa tu na hii kitambaa nikachukua hiyo maji yenye aliniletea living water nikajispray. Nikaona mzee akasema apewe referral anipeleke Kichape. Tukaenda Kichape. Kufika the first day Kichape, hata madaktari waliniona wakauliza huyu anapelekwa theater ni wapi atakatwa? Kwa sababu nilikuwa mifupa. Wacha venye mnaniona hivi, niko na 1 week kwa hii church. Pastor sijai rudi kwangu. Nobody knows mahali niko, even my husband hajui mahali niko. Watoto wangu hawajui mahali. Niliambia Mungu, wacha ifanyike kama kisima ya Bethsaida. Nikitoka hapa nikirudi kwangu, wacha nifanyike ushuhuda. Nilijificha kwa sababu first day nilipelekwa Kichape, nilipelekwa theater. Daktari wakaniona, wakapostpone kama nimedungwa mashindano, nimewekwa theater, nimewekewa mpaka nimevaa mpaka nguo. Wakasema kuna results za lab hazijatoka, nikatolewa nje. Zenye nilipima asubuhi zilidisappear kwa kompyuta. Hiyo wakati pastor alikuwa ameanza kuniombea na brother yangu. Na mimi saa hiyo nilichukua hii prayer cloth nikatoa usi nikafunga hapa kwa kichwa. Nilifunga usi mbili hapa. Na nikaambia Mungu, zile nguvu umeweka hapa kwa sababu siwezi fikia mtumishi wako, lakini naamini through this prayer cloth zile nguvu ziko hapa, si hizo nguvu zifanye kazi. Kufika theater wakaniambia results za lab Zimedisappear, mtu sijui amechukua damu yangu akachanganya, so siwezi fanyiwa. Nikakaa kama nimevaa nguo za theater kwa waiting room from asubuhi 6 to 6 jioni, ndio surgeon anakuja ananiambia, "Alice, operation yako imekansoliwa, huwezi fanyiwa." Wakaniandikia tena Wednesday. Hiyo Wednesday kwenda, wananiambia jina yangu imedisappear kwa system, haionekani kwa wale watu wenye wanaenda kufanyiwa operation. Mara ya tatu nikaenda, wakaniambia imedisappear, siwezi fanyiwa. Mara ya nne nikaenda, wakanituma vipimo zingine. Hizo vipimo surgeon wengine wakiulizwa wanasema si it's not necessary afanyiwe hizo vipimo, anaweza ingia theater lakini atoke. Kumbuka bado mtumishi ananiombea na mimi naomba na brother yangu ananitolea sacrifice. Na niko na ile living water. Hata nikiingishwa theater niliambia nurse angoje. Nilichukua ile living water nika splash kwa mdomo na hii prayer cloth nikafunga tu, nikasema juu theater wakubali uingie na anything, nikaambia Mungu, hii yenye nimefunga hapa, hizo nguvu zifanye kazi. Nimeenda theater five times na sijawahi katwa. Sikukatwa. Hakuna mahali walinikata. Sasa hii ya Tuesday, ya Wednesday last week ikapostponiwa pia. Wakaniambia tena kuja Friday. Nikaona hapana, there must be something yenye Mungu ananifanyia na Mungu labda ameamua anifanyie operation yake. Na sasa hiyo naumwa, uvimbe imefura mpaka hata kutembea natembea kama kiwete. Hata the first day nilikuja hapa, mtumishi aliniona nikiwa pale na alikuja direct na anijui juu hatujaionana naye, akaniambia, "Afya yako si nzuri." Nikamwambia ni kweli, kwa sababu I was looking like, yani ukiniangalia tu unaona yenyewe huyu anakufa. Mimi nilikuwa naanuliwa kutoka bedroom, naletwa sitting room, natolewa sitting room, napelekwa bedroom, naoshwa, nashikiliwa. Yani nilikuwa nusu maiti na mtu nusu. Kusimama kwangu hapa, mimi ninamshukuru Mungu. Friday hiyo nikajiambia kwa roho yangu, natoroka niende kwa brother yangu. Nikatoka kwa nyumba nikiwa na nguo moja na kiatu moja, sikubeba anything kwa sababu brother yangu aliniambia tuko na Holy Communion. Nikaambia Mungu, naenda mara pale na niko na imani nikifika mara pale nitapokea uponyaji, na nikirudi hapa nataka hata mume wangu, kwa sababu aliniuliza swali moja, "What if ukienda kuombewa na ukose kupona, si utakuwa disappoint sana, tena utarudi kwa wale madaktari?" Nikaambia Mungu, because you are the one who created my internal organs, do alignment. Nilimwambia Mungu, uko na uwezo wa kurekebisha chochote kimeharibika ndani yangu. Na wacha niwaambie wapendwa, kupitia kwa haya madhabahu, mimi nilitembea hiyo siku pastor aliniombea, nilitembea kutoka hapa mpaka huko juu, sijui inaitwa Kopil. Nilitembea mguu na sijawahi tembea hata bedroom yangu, natoka hapa kwa bafu na hapa nasikia na hema. Nilitembea hiyo siku kutoka hapa mpaka Kopil, mimi peke yangu bila kushikiliwa na mguu. Saa hii ninakula, nakula vizuri, hata zile chakula zenye sikuwa nakula, nakula. Nakula hata kama inasikia inanifuta, naambia Mungu hakuna kitu imebaki hapa, kwa sababu shetani, I'm too big for you, ndio sababu umelemewa kuniua. Kwa sababu kama ungetaka kuniua ungeniua kama sijakanyaga kwa haya madhabahu. Mimi nimemuona Mungu, sura yangu imerudi, niko na nguvu, naweza fagia nyumba, naweza osha, naweza oga, naweza pika, yani I can do everything yenye singeweza kufanya. Mimi namshukuru Mungu kwa sababu kila mtu aliniona alinitoroka. Marafiki walikuwa wanafika kwa nyumba, mtu anasema, "Mama Angel, mahali anaelekea si mahali pazuri." Na ni ukweli, nilikuwa nimevaa sura ya mauti, lakini namshukuru Mungu amenipa hii neema. Nimemwambia Bwana, hii ni mara ya pili umenipea nafasi, wacha nimtumikie Mungu na moyo wangu wote. Nimemwambia Mungu, hii mwaka chochote kilikuwa kimefunga huduma yangu kimeniachilia siku ya leo, na nitasimama na nimtumikie Mungu, aniunganishe Mungu nimtumikie. Mahali amenitoa haikuwa rahisi. I'm a testimony kusimama hapa, hata I'm very sure nikirudi nyumbani mume wangu akiniona hataamini na mimi, kwa sababu nilikuwa naenda nikiwa hivi. Yaani shetani amenipea mimba ya mapepo, amenipea sura ya uzee, amenipea kila kitu yenye hata mtu angenitamani. Lakini nashukuru Mungu kusimama kwangu hapa leo kutoa ushuhuda. Mama, Mungu awabariki, awabariki na awazidishie neema kupitia kwa haya madhabahu. Mimi nimemuona Mungu, mimi nimemuona Mungu. Siamini hata nikirudi hospitali madaktari wakiniona hawataamini. Nilikuwa maiti, but I thank God. Mungu wa haya madhabahu amenirejeshea uhai na amenirejeshea afya na ninamshukuru, na najua next time nikikuja nitakuja na kila kitu ikiwa imeandikwa negative, negative. In Jesus name, na mbarikiwe.
Amen. Nawaambia amini, hata wewe uliyekaa pale nitakupa damu ya Yesu. Mwanangu, amini. Hata mimi ni ushuhuda, nitakwambia, wacha waseme.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Kwa majina naitwa Irene, mimi niko na ushuhuda ya kazi. Mahali nilikuwa kazi, mchina alikuwa amesema hata nipea contract. Akaniambia, "Wewe fanya kazi mwezi ikiisha uende." Lakini kwa imani ya Mungu nilisaini hiyo contract. Alafu huyo mchina alienda on Thursday akaambiwa aende, services zake hazitakikani. Alienda China, tukaletewa mwingine, anashukuru Mungu. Huyo mwingine mwenye alikuja akaambiwa, hao wenye walikuwa hapo, kuna wasichana alikuwa na wao hapo na alikuwa na urafiki na wao, wakaambiwa saa hii wako chini yangu, kenye nawaambia ndio wanasikia. Nashukuru Mungu. Ushuhuda ya pili, mguu yangu ilikuwa inafura, nashukuru Mungu saa hii iko sawa.
Amina. Sasa umeamini Mungu. Nilimwambia anayekusumbua kazini na mpiga transfer, Mchina ameenda kwao. Kuna mtu anasumbua tena watoto wangu kazini.
Bwana asifiwe.
Leo nikikupea damu ya Yesu Kristo na mwili wa Yesu Kristo, aende transfer upate amani. Na kuna wengine hawana kazi hapa, nafuta wengine niweke wengine kazi kwa jina la Yesu Kristo. Hata usipopiga makofi sauri yako,
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Mimi niko na testimony mbili. Huyu mtoto wangu kumleta ni shida.
atupe sauti.
Huyu mtoto wangu alikuwa na shida, nilimzaa akiwa na 3 kg, alafu akadrop mpaka anafika 2.5 kg. Madaktari wakaniambia watamchukua wamweke nursery. Mimi nikasema hapana. Wakaniambia enda kwa wiki moja, ukirudi huku tutaangalia kama tutamchukua nursery. Nikakuja hapa kwa kanisa, pastor akaniombea, akaniuliza mtoto ako na miezi ngapi? Alikuwa na miezi kama 6, 5. Nikamwambia ni 5. Akaekelea mtoto mkono, kumrudisha huko mtoto akafika 7.2 kg.
Wow.
Halafu ya pili, mzee wangu alikuwa anacheza aviator,
Avieta kama huyu. Oh, sawa. Ehe.
akipata pesa ni aviator, akipata pesa ni aviator.
Avieta ni nini hii lakini? Sijaishi. Inakuanga aje? Wananunuanga hiyo ndege? Eh? Ah, ende.
Kufika kwa nyumba ni saa 5, saa 6, lakini saizi anakujanga mapema na halafu pesa anapata yake na anatushughulikia tu.
Sifa zikurejelee Mungu. Nimesikia hiyo kitu ya avieta ati ni ndege. Kanyonde.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Damaris Achoki. Mimi namshukuru Mungu. Nilikuja na huyu mtoto wangu hapa last week, alikuwa amechomeka mguu. Nikakuja tukaomba na mtumishi, namshukuru Mungu amepona.
Sifa zimrejelee Bwana Yesu.
Ya pili, hii mguu yangu moja ilikuwa inanisumbua. Nikaongea na mtumishi akaniombea, saa hii niko sawa.
Yesu apewe sifa.
Ya tatu, mimi ni mwanabiashara.
Hey.
Sasa biashara zangu tuko watu wengi hapo. Kuna wakati nilikuja nikaomba na Pastor Dorcas, kuna mama mmoja hapo alikuwa ananisumbua, akaniambia yaani utumie living water na uzidi kuomba Mungu atakupea customer. Juu huyo mama alikuwa anaona makastoma wakikuja wengi, anawaambia lazima mpai hapo, simkuje hata kwangu, lazima mpeleke pesa hapo. Pastor siku akawa ananiongelea hivyo, lakini leo nilipokuja nikamtolea Mungu kwa haya madhabahu ya ukweli yanafanya. Pastor saizi nauza nimalize ndiye aanze kuuza.
Najipiga kifua wanangu wanapobarikiwa.
Namshukuru Mungu, haya madhabahu yamenitetea, yamenitoa mbali.
Sifa zimrejelee Bwana Yesu Kristo milele na milele.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina ni Teresa Kwambuka. Namshukuru Mungu juu ya hii madhabahu. Nilikuja mtumishi wa Mungu akaniombea, nilipata kazi, niko kazi.
Askofu.
Ushuhuda ya pili, jana nilikuwa hapa, nilikuwa nasikia uchungu mwili mzima hapa kwa mabega na miguu, lakini vile niliamka saa hii asubuhi nilisikia niko sawa.
Sifa zimrejelee Bwana Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nami nimetumwa ushuhuda na mama fulani, alikuja hapa siku ya Tuesday.
Wakati huko Riadha kulikuwa kunachomeka, mtoto wake alikuwa amepotea. Sasa alidhani amechomekea hapo ndani. Bishop akamwambia ako Ruben Police Post. Vile alitoka hapa alienda akapata mtoto. Kwa hivyo ameniambia nilete ushuhuda.
Amen.
Ushuhuda ingine, ile kulikuwa kunachomeka huko ndio nakaa. Sasa hiyo moto ilikuwa inachomeka na inapima huko kwa nyumba yangu, maana nyumba ninakaa ni ya mwisho. Naona moto ndio hii imefika. Sasa nikashindwa tutatoa nini, tutafanya nini? Nikajaribu kutafuta namba ya bishop. Kumbe hata moto unaiona hapa, sasa sioni namba. Nikasimama nikaambia Mungu, kumbuka, tangia kesha itangazwe sijai kosa kesha. Namba najaribu ya bishop mimi sioni. Sasa nikafanya kusimama, nikachanganyikiwa nitaanzia wapi. Nikakaa nikaona hapana. Nikaambia Mungu, Mungu wa bishop nihurumie, mahali tu nisaidie. Kukakaa kidogo nikapata namba. Nikaona hata tutoe nini hatutasaidika. Nikachukua namba ya bishop nikaiona, kumpigia akaniambia hamtafikiwa. Na moto iko hapa. Naiona sasa tunashindwa tufanye nini? Kuangalia nyuma Bwana Yesu asifiwe. Iko hapa na niko hapa. Najaribu kuambia Mungu si unikumbuke tu. Bwana Yesu asifiwe. Kupigia bishop akaniambia hiyo moto itasimama. Kwenda kuangalia nyuma, ile gari ya kuzima moto imefika. Hiyo nyumba ikiwa hapa na hiyo iko hapa, hiyo moto ikazimikia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ushuhuda ya mwisho.
Ongoje kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna vitu nawaambianga, mnaonanga ni kama siwaelewi. Moto iko hapa na nyumba iko hapa, alafu namwambia mtafikiwa. Unajua unaona ni kama huyu mtu ananitia moyo, hii kitu ananiambia akiwezekana. Mambo ya Mungu si kama ya mwanadamu.
Bwana asifiwe. Mtoto wangu alikuwa na shida ya kujikuna kwa ngozi. Nikakuja hapa amepona.
Sifa tumletee Bwana Yesu. Saa zingine nikiongea na nyinyi hata katikati ya wiki kuna